Na kusalimu kutoka popote pale ulipo na asante kwa kufuatilia Mpenja TV. Mimi ni Jenny Kishai, mwenzangu ni Kihone JR. Baada tu ya kumalizika kwa mchezo wa klabu bingwa Afrika kati ya Jwaneng Galaxy ya kutoka Botswana dhidi ya Simba Sports Club kutoka Tanzania, niko na mchambuzi hapa Ally Mayay, miongoni mwa wachambuzi mahiri kabisa kutoka Tanzania, akiweza kutuchambulia yale ambayo ameona kwenye mchezo wa leo na vitu vingi pia tutaendelea kuongea naye hapa. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Bwana, habari?
Salama madam, karibu sana.
Asante sana, nimefurahi kuwa na wewe.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Tuko pamoja. Yeah.
Baada tu ya kuanza kwa mchezo ule, imeonekana Simba Sports Club ndani ya dakika 5 za mwanzoni wakiwa wamepata magoli mawili. Nini kiliwafanya Simba kupata magoli kwa haraka haraka hivyo?
Au ukiangalia unakugundua kwamba kocha Didier Gomes Da Rosa alikuwa amepanga strategy ya kufunga magoli ya mapema. Na ndio sababu ndani ya dakika 5 wanapata magoli mawili, na hata magoli yenyewe hayo yanayofungwa unaona kabisa kwamba ni strategy ambayo mwalimu alikuwa kaingia nayo kuanzia dakika ya kwanza, kwa sababu mara nyingi early goals, magoli ya mapema huwa ni rahisi sana kuyazuia kuliko ni magoli ya dakika za mwisho. Na ndio sababu unaona hata inapigwa kona, unamwona mtu kama Tadeo Lwanga ni holding midfielder, lakini anakwenda kwenye eneo la 18 yard kwenda kusubiria mpira wa pili, anafunga goli. Baadaye John Raphael Bocco anafunga goli within 5 minutes. Kwa hiyo ni miongoni mwa approach ambayo kwa Simba kwa kweli inaonekana walikuwa wamejipanga kuingia na style hiyo of play, na ndio sababu wameweza kufanikiwa ushindi wa mapema, na ndio kuanzia dakika 15 mpaka dakika 45 za mwanzo zimalizika, hata style of play, yani aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza Simba ilibadilika, kwa sababu ilionekana kama vile tayari wameshatimiza malengo, na ndio sababu unaona hata kama ndio standing striker alikuwa John Raphael Bocco, lakini muda mwingi walikuwa wanashuka chini ili kujilinda na kuzuia mashambulizi ya Galaxy kuanzia katikati ya uwanja na sio mwanzo, yani kuanzia kwenye first line of defense, kwa maana kuanzia kule line ya kwanza ambapo walikuwa wanaanzia mashambulizi wale Galaxy. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli kwa benchi la ufundi la Simba inaonekana lilikuwa limefanya kazi ya ziada ya kwenda kuangalia wale Galaxy strength zao ziko wapi na weakness ziko wapi. Kwa hiyo approach walioingia nayo ni ya kupata magoli ya mapema na wamefanikiwa, kitu ambacho of course katika mashindano kama haya ambayo huwaga ni hatua ya mtoano huwa ni kitu ambacho kinazingatiwa sana kwenye kupata magoli ya mapema.
Lakini baada ya kuonekana Simba tu wamefunga yale magoli mawili, kama walibadilisha mfumo hivi na kama umakini ulikuwa zaidi, nini kilitokea pale?
Yani unajua mechi hizi ni tofauti na mechi za ligi. Ingekuwa mechi za ligi au mechi za hatua ya makundi, kwa maana labda ziko timu nne, hapo ndio waga kunakuwa na labda magoli 6, magoli 7, lakini hizi ni mechi za mtoano. Kwenye mechi za mtoano lengo huwa ni kuvuka. Kuvuka, na kama hivyo Simba advantage alionayo ni kwamba wanaanzia away, alafu atakuja kumalizia mechi Dar es Salaam. Kwa hiyo kikubwa ni kuvuka, umfunge goli moja, umfunge mpinzani magoli, yani wanasema yani umzidi goli moja, kama mfunge basi mfunge 2-3, umfunge 4-5, mfunge, lakini cha msingi umzidi goli moja. Kwa hiyo ukiangalia hiyo wanaita objective football, mpira wa malengo, huwa kinachotakiwa ni kuvuka, na ndio sababu hata style of play ilibadilika, kwa sababu hata ile aina ya mashambulizi ambayo walikuwa wanafanya ilikuwa ni mashambulizi ya kushtukiza, kwa sababu tayari washapata magoli ndani ya dakika 5, magoli mawili. Kwa hiyo ndio sababu nazungumza John Raphael Bocco uliona alishuka kama katikati, alikuwa habaki kama standing striker. Mipira mingi ya counter attack ilikuwa inapigwa labda kwa Morrison ambaye alikuwa anatanua pembeni. Kwa hiyo hata aina ya mpira ambao ulikuwa unachezwa ulimuona Larry Bwalya, uliona hata Tadeo Lwanga muda mwingi kama vile walikuwa na slow down tempo ya mpira, kwa maana ya kuwalazimisha wale Jwaneng wasicheze kwa spidi, kwa sababu wao ni kweli walikuwa na utashi wa kutaka kufunga, kwa hiyo walikuwa wanalazimisha mpira kukimbia, lakini Simba walikuwa wakipata mpira katikati kwenye midfield wana slow down ili kuwalazimisha wale Galaxy ili wapumzike, ambao walikuwa wanufaika walikuwa ni Simba. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo hata mwalimu baada ya mahojiano Didier Gomes Da Rosa amesema kwamba maturity, yani ni mpira ambao umechezwa na wachezaji, yani wamethibitisha kwamba ni watu ambao matured. Kwa mtu ambaye ni matured ndio huwa anaonyesha kwamba mimi lengo langu ni hili na as far as nimeshatimiza basi sina haja ya kutumia. Na ndio sababu kuona hata matumizi ya nguvu hayakuwa makubwa, kwa sababu tayari lengo walikuwa wameshalitimiza. Kwa walichokuwa wanafanya ni kusogeza tu muda uende, na ndio sababu unaona kwa mfano 45 za mwanzo zilipomalizika, 45 za pili za kipindi cha pili, uliona kabisa mabadiliko mwalimu ambayo aliyafanya, anaenda kuwaingiza kina Mzamiru. Malengo ni kwenda kumiliki mpira katikati ya uwanja, kwa sababu still kama ni magoli wameshafunga, lakini anaingiza viungo, anaingiza na Erasto Nyoni kwa ajili ya kwenda kumiliki mpira na kusaidia kulinda ushindi ambao tayari walikuwa wameshaupata ndani ya dakika 5 za mwanzo.
Haya, tukimzungumzia Kanouté pamoja na Lwanga, labda unaweza ukazungumzia vipi?
Of course mtu kama Tadeo Lwanga of course amekuwa na mchango mkubwa sana, na sio tu kwenye labda kwenye goli, kwenye ile aerial balls, mipira ya juu, lakini pia kwenye second ball, mipira ya pili, ile mipira ambayo ilikuwa inapigwa mirefu, kwa sababu kipindi cha kwanza kwa mfano walikuwa wanapiga mipira mirefu mingi sana. Jwaneng Galaxy walikuwa wanapiga mipira mirefu, lakini mipira inayopigwa kichwa kwenye 18 yard pale sehemu ambapo inaangukia huwa ni sehemu hatari. Second ball, mipira ile pale ndo moja kati ya majukumu ya holding midfielder. Mtu kama Tadeo Lwanga ulikuwa unaona anaiwahi ile mipira na lakini pia hata kwenye sehemu ya interception, kwenye zile wanaita pasi mpenyezo, zile pasi za mwisho ambazo waga viungo wanapiga kwa hapa mastriker, ame intercept sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Kwa hiyo mchango wake ulikuwa ni mkubwa. Of course Kanouté ndio alivyoingia yeye amekuwa na mchango ndio sio mkubwa sana, lakini kwenye eneo la umiliki wa mpira hapana shaka ni mchezaji ambaye kwenye possession anakuwa na mchango mkubwa, lakini hata kwenye eneo la na hasa kwenye eneo la attacking, kwa maana ya kutoa mpira sehemu ambayo kwenye congestion, kwenye wachezaji wengi, kuupeleka mpira sehemu salama, kutokana na usahihi wa pasi zake ambazo huwa anapiga na uwezo wa kumiliki mpira na kuweka mpira sehemu salama. Kwa hiyo kwa falsafa ya Simba kwenye eneo la kumiliki mpira hapana shaka wanao wachezaji ndio kama hao kina Kanouté ambao wana mchango mkubwa, lakini katika mechi kama hizi mara nyingi huwa timu inajikita kwenye malengo ya mashindano. Malengo ya mashindano ni kuvuka. Kwa hiyo as far as wameshapata ushindi dakika 2, I mean dakika 5 za mwanzo magoli mawili, maana yake ni kwamba hata objective huwa inalindwa ile ile objective ambayo ni kuhakikisha wanavuka. Kwa hiyo ndio sababu hata baada ya mahojiano, baada ya mechi kumalizika, unamuona kabisa kocha Didier Gomes da Rosa anasema katika ushindi huu tayari wameshavuka hatua moja kuelekea hatua inayofuata ambayo ni hatua ya makundi.
Kwa hali hiyo sasa Simba wanatoa funzo gani kwa vilabu vingine kutoka Tanzania?
Kikubwa ambacho kimeonekana katika mechi ya leo kwanza ni uzoefu wa wachezaji, kwa sababu ukiangalia hakukuwa na mapungufu mengi, yani hauwezi kusema hata kama ndio Galaxy walikuwa katika uwanja wa nyumbani, lakini ndio wao kule wana madhara kidogo. Najua kule hawajacheza ligi kwa zaidi ya miezi 18. Walikuwa na mechi za kirafiki tu, muda mwingi wamespend wakiwa South Africa, ingawa ndio South Africa kule Galaxy walikuwa wanacheza mechi na Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs na Orlando Pirates, wamecheza mechi nyingi sana. Kwa hiyo kutokana na uwezo wa kifedha ambao waliokuwa nao. Kwa hiyo kwa Simba wameonesha kwamba wamemachua kutokana kwanza na idadi ya makosa ambayo hawajaifanya kwenye safu ya ulinzi, lakini pia na hata aina ya mpira ambao wamecheza. Wamecheza mpira ambao unaonekana kabisa kwamba malengo ni kuvuka, kama ambavyo sisi hapa kwa mfano kwa muda mrefu tumekuwa tukiona timu kutoka Egypt, kutoka Morocco, kutoka Tunisia, kutoka Algeria zikijaga hapa kucheza na timu yote ya Tanzania, huwa wanaonekana hawachezi mpira, yani wanaonekana kama wamekuja tu kuna lengo fulani wanataka watimize wamalize. Wakitoka hapa sare 1-1, wakitoka hata kama wamefungwa 1-0, unaona, lakini wakifika kwao ndio unaona uwezo wao halisi. Kwa hiyo kwa Simba nafikiri ni kitu ambacho kimeonekana katika mechi ya leo kwamba wamecheza, wameonekana kile kitu ambacho walikuwa wanakihitaji ni kupata ushindi, wamepata ushindi. Kwa hiyo hivi vitu vingine kwa maana ya possession au create chances haikuwa malengo, kwa sababu tayari malengo walikuwa wameshatimiza na wamefanikiwa kuweza kuyatimiza mpaka dakika 90, wameondoka na ushindi.
Je, kuna haja yoyote ya makocha wa Simba kubadilisha mfumo katika mchezo wa marejeano ambao utachezeka hapa kwa Mkapa?
Of course kuna mechi ya marejeano sitarajii Simba kucheza na two holding midfielder. Kama leo waliingia na viungo wawili, kwa sababu ulimuona Kanouté alikuwa kwenye eneo la holding pamoja na Tadeo Lwanga walikuwa kwenye eneo la holding. Alafu mbele ndio alikuwepo Larry Bwalya, alafu Sendo striker alikuwepo John Raphael Bocco, wakati kwenye winga upande wa kulia alikuwa anatokea Dilunga na upande wa kushoto alikuwa anatokea Morrison. Sasa sitarajii kuona double holding midfielder kwenye mechi ya nyumbani. Mechi ya nyumbani tarajia kuona labda holding midfielder mmoja alafu attacking midfielder wakiwa wawili, kwa sababu hapa mechi ya nyumbani siku zote huwa ni attacking minded, na kwa falsafa ya umiliki ambao Simba huwa wanatumia kwenye eneo la umiliki wa mpira, hapana shaka kwa viungo walionao, hapana shaka natarajia kwenye mechi ya marejeano hapa kuona mechi ya wazi ambayo Simba hawezi kuingia na defensive style of play ambayo kwa hapa uko uwanja Benjamin Mkapa, uwanja ambao of course ni rafiki kuliko ni uwanja huu ambao leo umechezea. Kwa hiyo naamini kwenye mechi hapa style of play itabadilika kwenye eneo la holding midfield. Mwalimu natarajia kuweka holding midfielder mmoja alafu attacking midfielder wawili, kwa sababu eneo hili la uwanja Benjamin Mkapa ni uwanja ambao Simba ni uwanja wa nyumbani, lakini pia watacheza mchezo wa wazi tofauti na leo walivyocheza katika uwanja wa ugenini.
Okay, labda kikosi cha Simba cha msimu huu kina utofauti gani na cha msimu uliopita?
Tofauti iliyopo ni kutokuwepo kwa Clatous Chota Chama ambaye ndio alikuwa ana engineer kuanzia sio tu kwenye umiliki wa mpira, lakini yeye ndio alikuwa ana initiate mashambulizi yote.
Aidha ku slow down mpira, aidha ku fast track mpira, kuharakisha mashambulizi, lakini pia na kutokuwepo kwa mtu kama Miquissone ambaye of course yeye pia ndio aliyekuwa anaongoza kwa kufanyiwa fouls nyingi. Yani katika mechi zote ambazo Miquissone alikuwa anacheza, yeye ndio alikuwa anaongoza kufanyiwa foul nyingi kuliko wachezaji wote. Kwa hiyo kutokuwepo kwa wachezaji hawa katika msimu huu maana yake ni kwamba wale ambao ndio walikuwa wana initiate ushambuliaji wa Simba hawapo. Kwa hiyo bado majukumu hayo hauwezi kusema kwamba kashapewa Tadeo Lwanga, hauwezi kusema labda kashapewa sijui Larry Bwalya, au hauwezi kusema kashapewa Kanuti, au hauwezi kusema labda Dilunga au Morrison. Bado majukumu hayo ambayo walikuwa awali automatically walikuwa nayo, iwe kwenye mechi za kimataifa, iwe kwenye mechi za nyumbani, iwe ni kwenye mechi zenye uwanja ambao sio rafiki. Na ndio sababu unaona wakati ule Simba hata kama wanacheza kwenye uwanja walikuwa kule Sumbawanga, ile mechi wamecheza na mvua imenyesha, lakini bado mtu kama Miquissone alikuwa na uwezo wa performance yake kuwa vile vile kama uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa kutokuwepo kwa hao watu, bado majukumu hayo kwenye safu ya kiungo hakuna mtu ambaye ndo ana initiate, ambapo wakati wale wapo ilikuwa wao ndio chanzo cha mashambulizi, wao ndio chanzo cha spidi ya Simba kwenda kwenye mashambulizi. Kwa hiyo kwa sasa bado ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza akafanya kutokana na kutokuwepo kwa wachezaji kama hao ambao walikuwa na mchango wa, ndio maana ndio sababu magoli ambayo wao walihusika tu ni zaidi ya 50% ya magoli ambayo waliofunga Simba wao walihusika, kwa maana kufunga moja kwa moja, lakini pia na kuassist. Kwa hiyo sio kazi rahisi kupata replacement ya wachezaji hao kwa mechi tatu, mechi nne, labda inaweza kachukua mechi 10 ndio tukaja kujua kwamba nani anaweza kawa na jukumu hili, nani anaweza kawa na jukumu hili.
Mimi nikushukuru sana, labda kama ulikuwa na cha ziada unaweza kuongezea hapo.
Asante, nashukuru. Sisi tuendelee kuunga mkono timu zetu zinazoshiriki michuano ya kimataifa. Wa Tanzania tuendelee kuunga mkono kwa sababu kuna manufaa makubwa sana kwa timu kushiriki michuano ya kimataifa. Sio kushiriki, kushindana. Maana yake hii tabia ya kushiriki tuiache. Kushindana katika michuano ya kimataifa kuna manufaa makubwa sana, sio tu kwa wachezaji bali kwa taifa. Yaani hata kwenye mambo ya kiuchumi, kama tulikuwa tunazungumzia juzi, ndege ambazo zimekuja hapa mbili zimetua pale, timu moja inacheza na Azam, timu nyingine ilikuwa inacheza na nani. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vina manufaa makubwa sana kiuchumi. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kuunga mkono, especially wadau wa soka, tuendelee kuunga mkono timu zinazoshiriki michuano ya kimataifa ili ziweze kufanya vizuri, kwa sababu tunanufaika sio wachezaji bali nchi nzima inanufaika.
Oh, in! Wow.